Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Esma Platnumz, mrembo ambaye siku za hivi karibuni tunajua amefunga ndoa.
Yeah, kweli.
Yamefunga ndoa na tunasema ndoa ni jambo la heri. Jambo la heri, unajua zile. So sasa hivi wanawake kwanza kuolewa ni bahati.
Of course, yani.
Yaani ukishaolewa unatakiwa ushukuru Mungu yani.
Na ung'ang'anie kwenye ndoa zako, kwenye ndoa yako, fanya maombi sana mwanaume, hata kama ana cheat nje anachepuka, wewe mwache tu, kwa sababu yani kukupa heshima, kukuweka ndani, itakuwa mheshimu kiukweli. Wanawake ni wengi sana. Unajua hata tukichukua hata population ya dunia, wanawake ni wengi sana.
Kweli. Manake kuna siku ambayo nimesikia kwamba ili wanawake wawe sawa na wanaume, kila mwanaume anatakiwa awe wanawake saba saba.
Itakuwa mimi ni wanawake saba, yani kila mwanamke aweze kupata mwanaume, itakuwa mwanaume mmoja awe na wanawake saba kwa population ya dunia ilivyo hiyo, ambapo tuko bilioni 7 point kama nane. Ile wale wanawake mpo wengi sana, ili wote muenee kuwa na mwanaume, itakuwa kila mwanaume mmoja awe na wanawake saba.
Saba.
Sasa lini mimi hizo gharama natoa, hiyo hela natoa wapi? Wewe ulisikia wapi? Hiyo hela natoa wapi? Ulisikia wapi mimi na hela ya kuwa wanawake saba? Kwa hiyo ni issue ambayo ni ngumu sana kikweli. Kwa hiyo mwanamke ukipata bahati ya kuwa na mwanaume akakuoa, mheshimu na jaribu kufanya kila njia ya kuweza yani ili awe wa kwako.
Kweli.
Kama ni kumshawishi basi mshawishi, mpende, fanya manjonjo yote, yani akuamini kwamba huyu hapa, huyu mwanamke kweli anafaa. Umeona, lakini kwamba ukiwa mzembe mzembe, mwisho siku ndo unapigwa kibuti, unaachwa.
Kweli.
Maanake maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo inabidi kuwa makini sana na mume wako.
Sasa Esma bwana, baada ya kuolewa tulikuwa hatujawahi kusanuka na mambo mbalimbali kutoka kwake.
Yeah, of course.
Lakini leo tunapata exclusive kabisa kutoka kwake.
Yeah.
Kwamba bwana, ni kweli ameweza kuthibitisha kwamba kaolewa, ni mke wa tatu.
Na ni mke wa tatu.
Yeye mwanamke amezaa watoto wawili.
Sasa mimi sijaelewa hapa ni watoto au na yeye ni mama wawili? Maanake ni mama,
Yani yeye ana watoto wawili.
mama wawili na mume.
Anasema mama wawili na mume wa watatu.
Okay. Wa watatu. Okay. Kwa nikaja labda naye anaona ana wanaume wawili.
Yani yeye
Na mimi nikahisi labda ni yeye ni mama wawili alafu wanaume ni mama, ni mume watatu.
Mume wa watatu.
Watatu. Nikahisi labda naye ana wanaume wawili. Na Petit tumweke pale.
Yani ni mama eti na Petit tumweke pale. Hamna, ni mama wawili. Manake yeye so nasikiaga mama wawili, manake watoto wawili.
Sasa mbona yeah.
Mapacha wengine aga wanazaga mapacha wanaitwa mama wawili, unajua zile.
Okay.
So
Sasa mimi mtoto naye mfahamu wa Esma ni Taraji. Vipi? Nani yule mtoto wake nani?
yupo mwingine wa kiume, sijui wa kiume sijui wa kike, I don't know. Lakini ana watoto wawili.
Ushawahi kumwona mtoto mwingine? Mkubwa mdogo?
Mkubwa.
Umesema wa kiume wa kike, I don't know, maana yake hujui huna wa kike. Maana yake
Lakini ana watoto wawili.
au mtoto mwingine ashachukua na babake.
Wapo watoto wawili.
Wa Petit?
Ha?
Ni watoto wa Petit?
Wapo watoto wawili. Wewe uelewi nini?
Okay. Sawa, nimeshaelewa. Kwa yani ila wanaume wawili tofauti. Yani Petit mtoto wake Taraji na hujui.
Hapo ndo sijui.
Sasa ndio hivyo sasa watoto wawili.
Lakini watoto wawili. Ndio wanasema yeye ni mama wawili na mume wa watatu.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Yaani manake Esma yuko, yeye ni mama wawili amekumbatiwa na mwanaume mwenye wake watatu.
Na mwanaume ni wake watatu.
Akasema AKA Akonko. Akonko.
Akonko au Mswanzi Loji.
Akonko. Au Msizwa.
Msizwa?
Msizwa Roji.
Okay, Msizwa.
Umemsahau jina lake?
Jamaa jina gumu sana jamaa, afu Okonko. Majina Okonko. Majina ya Kikongo haya.
Nigeria huko.
Nigeria. Kwa hiyo jamani ana pesa bana, unajua kuingia kwenye familia yake ya WCB ya Diamond mwenyewe, kwa sababu Diamond unapoongelea Esma unakuwa unaongelea Diamond, kwa sababu hata mamake leo nimekuja kumuona anasema kwamba mimi Diamond ni haki ya kumuita mamake Diamond, anasema na haki ya kumuita Diamond kama babangu, kwa sababu Diamond kwa sasa hivi ndo kila kitu kwenye familia yetu. Yaani yeye ndo anatulisha, anatuongoza kwa kila kitu, unajua.
Tutakuwa tuwaletee hiyo exclusive hiyo.
Yeah, unaona? Kwa hiyo manake ukishaingia pale umeingia kwa Diamond mwenyewe.
Kweli.
Sasa ni hatari sana kikweli.
So Okonko amejipatia mwanamke watatu.
Na mke wake anathibitisha yeye mwenyewe kwamba yeye ni mke wa tatu na watoto wawili.
Na ana watoto wawili.
Kwani kwa sijui bana hii kwamba ana watoto wawili, kwamba ana watoto yeah.
Ndio nitakiwa ujue sasa. Unaona? Na akaja tena akaposti tena posti nyingine ambayo inamuonesha yupo yeye pamoja na Okonko, na akaandika kwamba Mungu akatupe mwisho mwema, tuzikane inshallah, my best friend, my mume.
My best friend, my mume. Kwa manake Mungu akawape maisha yaliyo mema na mwisho ulio mwema, ili pale Mungu atakaposema kwamba utasema kwamba atakapokutenganisha wakazikane, mmoja wapo akitangulia amzike mwenzie.
Na unajua wanasema ili mwanamke muishi milele lazima muwe kwanza marafiki.
Yeah. Yeah, natakiwa unajua mke wako natakiwa umfanye kuwa rafiki yako. Yaani
Yani kabla hata mjengea katika mahusiano, mpitie kwanza ka stage kwanza, alishawahi kuwa rafiki yangu.
okay.
Yani mmesomana, mmeshataniana, mmetukanana, yani unajua zile.
Okay, kwamba mnajuana deep, yani kwamba hapa akichukia inakuwa hivi.
Yani mnajuana yani.
Sasa nimekuja kuona kwenye comment kuna mtu mmoja anajiita TZ Fashion amecomment kama utani fulani hivi, lakini Esma kwamba jinsi walivyokutana, yani ameweza sasa ulivyoongea kwamba hivi itakuwa mwe marafiki kwanza ndo mje mfikie hatua ya kuoana. Lakini huyu hapa huyu anaitwa TZ Fashion Inspiration ameweza utani fulani ambao yani jinsi walivyokutana na Esma, maana yake walikutana leo, kesho ndoa. Ameweka utani fulani afu Esma kaja aka comment, yani kabla akakubaliana na kile jinsi walivyokutana. Yeah, amesema kwamba amekuja akaandika kwamba hivi, yani kama hadithi. Anaanza sasa mume sasa akaanza kuongea, mume ambao ndo yule Okonko, yeah, akasema kwamba mume aise Esma, mimi nakupenda kweli.
Akonko.
Esma akajibu, acha utani, wewe una wanawake wawili wewe, usinizingue. Mume akasema we bana, Okonko akasema we bana, mambo ya wake zangu achana nayo, mimi nimekupenda.
Ambaye ni Akonko.
Umeona? Esma akasemaje? Okay, kama umenipenda nioe mke wa tatu, sitaki kuchezewa saa hivi. Umeona? Akamwambia sitaki kuchezewa saa hivi, kwa maana yake
Sasa hivi mambo nataka mimi niwekwe ndani.
nataka niweke ndani, maana yake ndio sikia. Alafu kaja mume akasemaje? Sawa, hilo halina shida, hata kesho ukitaka mimi namaliza mambo. Umeona? Kwa hiyo yani yuko fast jamaa Okonko, kwamba hata ukitaka kesho mimi namaliza mambo.
Yuko faster.
Esma akasema sawa, fanya tuone. Jua likazama kesho. Kesho yake bwana akaja na pete, jua likazama tena. Asubuhi mume akapiga simu, halo Esma, leo jioni nakuja na shehe, jiandae basi wataarifu na hapo nyumbani. Esma kama haamini hivi, sawa karibu. Umeona? Akaambiwa akaitikia, ni kama haamini, maana jamaa yuko fast kinyama.
Akatikia yani? Sawa karibu.
Akasema sawa karibu. Jioni kafika pap, ndoa hiyo. Unaona? Binti Abduli akaoleka, akawa ameolewa bana. Unaona? Ndoa njema Esma Mwaya, ndoa bahati bana. Akamtakia mwisho wa siku. Baada ya hapo akasema kama ndoa njema Esma Mwaya, ndoa bahati. Leo nimejitahidi kutype na vile sina kazi ya kufanya, like zifike 100 basi. Roho akawa kama utani fulani. Sasa Esma akaja akacheka, afu akamwambia kama ulikuwepo, yani jinsi alivyokutana ni kama hivi hivi, yani alivyoelezea huyu mdada. Akasema kwamba hivi kama ulikuwepo, kwa maana yake anaonyesha kama walikutana chap chap nini, yani bila kucheleweshana. Kwamba Esma akamwambia bana, kama kweli umenipenda unioe mke wa tatu, basi tufanye kesho tuoane.
Ndio.
Na kweli jamaa akamwambia basi kesho na pete. Ikawa usiku ikawa mchana, enzi za masuala ya Biblia. Ikawa usiku ikawa mchana.
Ikawa mchana.
Siku ya pili akapigiwa simu, bana, mimi nakuja hapo nakubisha pete, nataka nakuja na shehe tufunge ndoa kabisa. Waambie hapo nyumbani. Akasema kweli, amini amini, mtu kafika na shehe wakamkeka hapo zulia.
Alafu tunajua ndoa za Kiislamu hazina mambo mengi.
Hazina gharama, hazina gharama. Kwa ndo akawa amefunga ndoa hivyo design hiyo. Ule utani fulani ambao alikuwa, lakini Esma akasema, akacheka afa akasema kama ulikuwepo ulivyokutana ndo hivi hivi yani. Kwa hiyo anadhibitisha walikutana kwa njia hiyo. Leo wamekutana, alafu kesho anafunga ndoa. Sasa hii ya mambo ya urafiki hawajachunguzana, kama kweli hawajachunguzana itakuwaje? Sasa kukuta mwanaume ndo ana matatizo kama yale nini, masuala ya kupigwa kila siku na mwanaume kufikia alikuwa na wanawake watatu, ni nini kimemfanya mpaka wewe wanawake watatu?
Tamaa.
Haliziki, tamaa. Je, anaweza kaongeza mke wa nne au itakuwaje? Ataishia pale pale? Kwa ni maswali ambayo kujiuliza mwanamke kabla hujaolewa. Kwa nini huyu kaoa mwanamke wanawake wa kwanza kaoa wa pili, kanioa mimi wa tatu? Je, na mimi nitaishia hapo hapo watatu, ataongeza mwanamke wa nne? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana, nitakuwa ujiulize kabla ya kuolewa.
Anatakiwa aolewe mweusi mweupe, mwembamba mnene.
Kwa hiyo anataka labda baadaye anakuja anasema sana anaanza kuzunguka East Africa, anaanza na Kenya, nitashusha tena Mkenya, ameshameza wewe, nitashusha Mganda mmoja, nitashusha Rwanda mmoja, nitaenda Somalia, nitachukua hapa Ethiopia, nitashusha, nitarudi hapa Rwanda. Yaani wote anakuja anachanganya. Kwa hiyo bado Esma avumilia, utakuja kuwa mpaka mke wa 19. Kwa hiyo wewe sikilizia, kwa sababu umeamua kuyavaa, umeamua kuyaoga maji. Wasema ukisha maji ukishavulia bana, shati uyaoge.
Shati uoge.
Sasa umeshakubali kuingia kwenye ukewenza, subiri uongezee wanawake wengine kama 8 hapo mbele na maisha yaendelee. Kwa ndo hivyo bana, sisi hatugombei kupigwa makofi kwa sababu wanakudai kwamba una kiburi sana wewe mwanamke Esma, kwamba wanadai kwamba wewe ana kiburi sana.
Ana kiburi? Esma.
Sasa ameenda kwenye ukewenza itakuwaje?
Itakuwa acheze na dawa tu. Itamsaidia. La sivyo utakuwa unalala.